Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'ala nabiyyana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam minnatan ala almu'minin. Wassalatu wassalam ala hadha an-nabiy alladhi bu'itha bil haqqi bashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi bi'idhnihi wa sirajan munira. Salawatullahi wa salamuhu alayhi sarmada ila yaumiddin, amma ba'd.
Ndugu zangu, miongoni mwa watu waliosomwa sana duniani ni Mtume Muhammad, na walipowahi kufanya utafiti wa majina kwamba ni jina gani ambalo limeitwa sana duniani, basi jina la Mtume Muhammad ndio lilikuwa juu. Walipofanya utafiti kwamba ni nani ambaye amewazidi watu wote katika dunia kuleta mchango chanya kwa wanadamu, pia walimuona ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngoja nimnukuu Johann Goethe, mwanafalsafa wa Kijerumani, ambaye aliposikia sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema maneno mengi, lakini moja katika maneno mafupi aliyoyasema alisema, Muhammad is the hero of humanity. Muhammad is the hero of humanity. Muhammad ndiye shujaa wa utu. Muhammad ndiye shujaa wa utu. Wanaofuatilia wanafalsafa katika dunia hii, ukiwatafuta wanafalsafa upande wa Ujerumani, hutoacha kumtaja huyu kwamba ni mmoja wa watu walioonekana wenye akili nyingi na maarifa makubwa na mtu mwenye heshima kubwa sana katika dunia. Lakini alipomsoma Mtume Muhammad alishindwa kuacha kumkiri, akasema Muhammad is the hero of humanity. Muhammad ndiye shujaa wa utu. Kusema Muhammad ndio shujaa wa utu, nikakumbuka kwamba duniani watu wanahitaji utu ili vitu viwe na maana na vitu viwe na thamani. Kukiwa na vitu tu na utu hakuna, wenye vitu wataona kuwa na vitu ni kuwa na uchungu kuliko asiyepata kitu. Kwa sura hiyo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye wa kutuliza hii dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni lazima afanywe sasa kwa maneno haya kwamba ndio barafu la joto la dunia, kwamba dunia inapokuwa kwenye joto kali, barafu lake ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi kama ni hivyo, ni kwamba Mwenyezi Mungu aliposema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, Ina maana ni jambo linalowafikiwa sasa na ulimwengu mzima kwa watu wenye akili, kwamba naapa hakika amekuwa kwenu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kiigo kilichokuwa chema. Huku wanaitwa ni role model, kwamba Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ameiumba dunia, akaumba mambo ya dunia na akaumba watu waliopatikana katika dunia na viumbe wa dunia na mwenye kuijua dunia kwa hakika yake, anatuambia kwamba role model wako awe ni Mtume Muhammad. Role model ni kiigo. Ukitaka kuiga, muige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ni kama vile aya hii sasa ya kutuambia kwamba kiigo ni Mtume Muhammad, ni kwamba aya hiyo hiyo ni kama inakueleza kwamba ni wajibu kumsoma Mtume Muhammad. Maana utamuigaje usimjua? Si lazima umsome. Msingi wa kumwiga Mtume Muhammad ni kumsoma. Ndugu zangu, Mtume kuwa ndio hero of humanity, shujaa wa utu, hodari katika utu, ni kuonyesha kwamba jamii yetu ilipo hivi sasa, ilipofika hivi sasa, ni lazima mwenye akili timamu amsome Mtume na achukue mafunzo ya Mtume ayafanye ndio maisha yake ya kila siku. Yule Almawaridi katika moja ya wanawazuoni wakubwa sana, ambaye katika kumsoma nilimpata kwamba aliwahi kuwa kadhi wakati ule wa Daulatul Abbasiya, nikumkusudia Almawaridi ambaye katangaa kwa jina hilo, pamoja na kwamba jina hilo ni jina la baba yake ambaye alikuwa akipenda kuuza maul wirdi, maji yale ya marashi, basi watu wakamuita Almawaridi. Bwana huyu ana maneno kasema ambayo ni mwongozo kwetu. Anasema, idha hasunati akhlaqul insani, idha hasunati akhlaqul insani kathura muswafuhu wa qalla muaduhu wa tasahhalat alayhi al-umuru as-si'abu wa lanat lahu al-qulubu al-ghidabu. Pindi zitakapokuwa njema nzuri tabia za watu, wanakuwa wengi marafiki zake na wanakuwa wachache maadui zake. Manake hapo ni kwamba hata kama ukiwa mwema kiasi gani huwezi kukosa adui, si ndivyo? Lakini maadui watakuwa wachache, wanaokuunga mkono watakuwa ni wengi. Ikiwa hivyo, fatasahalat alayhi al-umuru si'ab, mambo mazito yanakuwa ni mepesi kwa mtu huyo. Walanat lahu alqulubu alghidab, na nyoyo zenye hasira zinalainika kwa mtu huyo. Katika zama hizi, ndugu zangu, tumshikeni sana Mtume Muhammad. Wamshika vipi? Mafunzo. Mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, miongozo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nadhani kila mmoja anatamani apendwe na Mtume, ndivyo sivyo? Kama unavyotamani kupendwa na Mwenyezi Mungu.
Yaani mtume angepatikana katika huu ulimwengu, kila mmoja, hata hivi ambavyo wewe humuoni Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini unatamani kwamba wewe uwe ndio unapendwa zaidi kuliko yoyote, unapendwa na Mtume Muhammad. Lakini Mtume katangaza mpenzi wake ni nani? Nani ambaye anapendwa zaidi na Mtume Muhammad? Akasema, ahabbukum ilayya ahsanukum akhlaqa, kwamba yule ambaye mimi nampenda sana kuliko watu wote ni yule ambaye ni mbora, ni mzuri wenu kuliko watu wote kwa tabia. Kwa hiyo ukitaka kujinadi kwamba wewe ni mpenzi wa Mtume Muhammad, tazama usafi wa tabia zako. Na hapa ambapo ulimwengu uliposhindwa upande wa utu, ni vizuri sana tuwashauri walimwengu warejee mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utu umebomoka sana, kuanzia ngazi ya familia mpaka ngazi ya kitaifa. Watoto hawaheshimu baba zao wala mama zao. Lakini ukitazama sana hili ni pale ambapo wazazi walipoondoa umuhimu wa watoto kumsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilipokuwa sasa madrasa kusomwa dini kwa jamii yetu, kusomwa dini ilipogeuka kwamba ni laana, yani ni chanzo cha kumtafutia mtoto maisha mabaya, na wazazi wakawa wanahamasisha watoto wao wasisome dini, na wale wanaosoma dini wazazi wengine wanawafuata pembeni wakiwahamasisha waache kusoma dini kwa maneno kwamba wewe unasoma dini alafu baadaye uwe nani. Ilipokuwa kampeni hiyo inapigwa chini chini na jamii ya Waislamu na jamii isiokuwa ya Waislamu, baadhi ya wengine ikawaingia kichwani, kundi kubwa sana likawa halimjui Mtume Muhammad, halimjui Mungu na halimjui Mtume. Basi sasa familia nyingi zimebomoka, athari yake familia nyingi zimebomoka. Baba anafanya jitihada kubwa sana kuheshimiwa na mtoto wake, kwa sababu mtoto amemlea kisekula. Kindergarten yuko Kampala, ndio anaposomea shule ya vidudu. Shule inaitwa shule ya vidudu. Nursery school zamani ilikuwa inaitwa shule ya vidudu, si siku hizi, lakini ni kindergarten Kampala. Darasa la kwanza Nairobi, darasa la kwanza mpaka kote boarding, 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 boarding. Mama yuko bize, baba yuko bize, na anafurahia performance kwamba mtoto kapata A, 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 kila mitihani ikija A, A, A. Form 1 boarding, mpaka anaingia chuo kikuu boarding, yuko mahostel. Jambo la mzazi, ukipiga mahesabu ya saa ulizowahi kukutana na mwanao tangu umemuingiza shule, haizidi miezi mitatu. Yaani ukipiga mahesabu kuanzia hiyo, maana likizo yenyewe unakutana naye nusu saa, dakika tatu, dakika ngapi?
Mpaka anamaliza shule na wewe unastaafu, unataka mtoto akuheshimu, mtoto akutambue kama mzazi wake. Atakutambua vipi kama mzazi wake na hujawahi kumlea? Anayetambulika ni yule mwenye hakikatul abawiya na hakikatul ummawiya, sio mwenye madhharul abawiya wala madhharul umawiya. Ni yule mwenye uhakika wa ubaba, baba mwenye uhakika, sio ubaba wa juu juu. Huo ni ubaba wa juu juu na umama wa juu juu. Mwanao humjui naye hakujui. Matokeo yake wewe ukishakuwa ni mtu mzima unamuhitaji kwa karibu mwanao, huna namna ya kumwamrisha. Ndio pale inapothibiti maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba katika dalili za kiyama, antalida amatu rabbataha, ni kwamba ni kijakazi kumzaa, yani yule bosi wake, kijakazi amzae bwana wake au yule bosi wake. Ni kwamba mama sasa huyo ambaye kamsomesha mtoto, baba kamsomesha mtoto, huyu baba anakuwa kama mtumwa na mtoto ndio sayyid, mtoto ndio bwana, na mama anakuwa ni kijakazi na mtoto anakuwa ndio sayyida. Kwa nini? Unajua, kamkosa Mtume Muhammad ambaye ndio hero of humanity, shujaa wa utu. Ndugu zangu, kuna haja ya kubadilisha mfumo wa malezi, na mabadiliko yenyewe ni hizi madrasa zetu hizi ambapo anasomwa Mtume, Mtume ambaye anamsisitiza mtoto, man ardha walidayhi faqad ardha Allah wa man askhata walidayhi faqad askhata Allah. Yoyote atakayewaridhisha wazazi wake wawili, atakayewaridhisha hakika amemridhisha Mwenyezi Mungu, na atakayewachukiza hakika amemchukiza Mwenyezi Mungu. Mtoto aishi na akue na concept hiyo katika maisha yake yote, aishi akijua kwamba kumuudhi mzazi ni kumuudhi Mwenyezi Mungu na mtume wake, kumpendezesha mzazi ni kumpendezesha Mungu na mtume wake. Huyu mtoto atakuwa ni msaada kwa huyo mzazi. Vinginevyo yatatokea haya yanayoendelea kutokea kule Moshi. Si Moshi sehemu gani, lakini niliona kwa taarifa habari, mtoto ilifikia mahala anamuona baba anachelewa kufa na anataka arithi, lakini mbona huyu baba simuelewelewi huyu, kama vile atakaa miaka mingi huyu Akaamua mfungie ndani, kamfungia ndani baba yule. Imefikia mahala njaa kali imempata, akafungiwa na ili afe, na lengo na kusudio kubwa na hamu kubwa ya huyu mtoto ni asikie mzee amekufa. Mpaka mtoto anafikia hatua hii, huku kwenye msingi ndiko kulikokosewa. Ndivyo sivyo? Msingi ndio huyu hana chembe ya Mungu. Huyu mtoto hajui thamani ya mzazi ni nini, ndio maana anafikia hapo. Kafungiwa yule mpaka mwanae mmoja sikatoka safari huko, ndio anafungua kile chumba, anamkuta mzee hoi taabani, Na kashatafuna kinyesi kwa idadi yake Mungu aliyomkadiria. Alipotoka kumbe naye katoka na lake kichwani, kwamba wewe umemwaga mboga, mimi namwaga ugali. Akauza viwanja vyake vyote, mali zake zote, kwamba tukose wote. Hapo bila bila, sio? Lakini nukta yangu ni hii moja, kwamba tunakosea kulea. Tunakwenda pamoja. Tunakosea kulea kwa sababu tunachokilenga sana katika malezi ya siku hizi, tunachokilenga sana ni kupata, hatulengi kunufaika. Watu hawalengi kunufaika na watoto wao, wanalenga kupata. Mwisho hapati wala hanufaiki. Ndugu zangu, hizi madrasa zetu hizi tuziungeni mkono sana. Katika moja ya vitu ambavyo waandaa bomu siku hizi, pia kuna namna ya kuandaa mabomu ndani ya nyumba. Bomu liko hapo hapo ndani ya nyumba. Huyu huyu mtoto ambaye unayemsomesha vizuri Qur'ani, hadithi, kumjua mama, kumjua mtume, ikishafika kama saa 2 kamili, si saa 2:30 kwenye tamthilia. Tamthilia zile sio maadili ya Kitanzania, sio maadili ya Mungu na mtume. Watu wanapigana, wanawake na wanaume wanapigana busu hadharani, mtoto anatazama, na bahati mbaya mama yake naye kakaa pembeni, naye anatazama naye. Vile ambavyo mama kakaa pembeni, na nadhani pia kuna mababa nao pia wanakaa pembeni, ila ni wachache, ni wachache kwa sababu sio kawaida ya baba ambaye ana akili iliyotimia akae na wanae wanatazama filamu ambapo watu wanapigana busu hadharani, mambo ambayo ilikuwa yafanyike chumbani sasa ni baba na mama na watoto na wanaoishi nao kwa pamoja wanaonyeshwa kwenye luninga pale. Lengo kumfurahisha huyu mtoto. Mtoto tayari kashamuona baba kalipitisha hili, mama kalipitisha hili, baadaye unataka huyo awe na maadili mazuri, amfuate Mungu na mtume. Inawezekana? Hadhara kama hizi itumike kama ndio vituo vya kurekebisha maadili ya nyumba zetu. Hali ni ngumu, hali ni mbaya. Siku hizi tamthilia nyingi tu zinategewa hili jambo ambalo limeenea hivi sasa. Kunapitishwa tu shoga, mtu ambaye ni shoga, almuradi ukizoea kuona, unajua familiarity brings contempt, Ataawud yati al-ikhtiyar. Kule kuzoea zoea kunaleta dharau. Unapozidi kuona pale kwenye luninga, kumbe wanaume nao huwa wanaoana. Mwanzoni utasema subhanallah, ndivyo sivyo, astaghfirullah. Kesho unaona tena kwenye tamthilia, kesho kutwa unaona tena, mpaka inafikia mahala yule shoga unayemuona kwenye tamthilia anakuwa rafiki yako, anakuwa ndo kipenzi chako. Usipomuona kwenye tamthilia wajisikia vibaya kwamba mbona fulani leo hayupo. Mwisho na wewe unaona ni jambo la kawaida, jamii zinaharibika. Ndugu zangu, turejeeni kwa hakika katika malezi ya Kiislamu ambao kwa sehemu kubwa yanaambatana na malezi ya wazee wetu wa zamani. Sehemu kubwa sana inaambatana na wazee wetu wa zamani. Tupige marufuku vitu ambavyo haviendani na Mungu na Mtume Muhammad. Lakini bwana, Ni maamuzi yako. Hutaki kumsomesha mtoto wako dini, unaona kama vile ataharibikiwa katika maisha, maana hatopata pesa, hatopata riski. Maana yake nao unajua riski inatolewaje na Mungu na inagawanywa vipi. Ni shauri yako, ni shauri yako. Lakini sasa hivi kuna bomu ambalo limeshaipasukia familia. Muda sio mrefu, sio mrefu sana, tulikuwa tumekaa mahala pale kwa shekhe, bwana mmoja akasema, unajua bwana, kuna mtoto mmoja akafukuzwa kijiji cha jirani kule, kafukuzwa na baba yake, mtoto wa kiume. Vipi? Kamleta mwanamume mwenzake ili amtambulishe kwamba ndiye mume wake. Hata huku vijijini hayo yapo. Baba kamfukuzilia mbali mtoto, lakini vizuri kuangalia chanzo ni nini? Madrasa. Watu wameilani Qur'an, wameifanya Qur'ani ni mahajura, ni kitu kisichokuwa na maana. Laana sasa zinatushukia wenyewe ndani ya majumba yetu. Je, huyo kijana angeamua kukaa kimya na huyo rafiki yake na huyo mumewe, wakakaa zaidi ya wiki, zaidi ya mwezi hapo ndani, huyo baba angejuaje? Basi yawezekana, Mungu aepushe sana, yawezekana akaja kijana ndani ya nyumba na mwenzako na mwanao, kumbe ndio dume lake, wewe huna habari kabisa, kumbe una mkweo hapo. Yote ni uchafu wa maadili, yote ni kuikataa Qur'an, kumkataa Mtume Muhammad. Sasa nyumba zinawaka moto, barafu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, katika wakati ambao unatakiwa usiwe na mchezo kabisa na dini kwa wanao, ni wakati huu. Bahati mbaya sasa twapiga kelele bure kwa watoto, lakini taarifa nyingi za habari zinaonyesha na wazee wa miaka 60, 70, 80 nao wanawabaka watoto wao wa kiume. Mtu mmoja kwa anazungumza pale, asema unajua hofu kubwa inaondoa hofu ndogo. Kwa akili yake nikamwelewa kwamba anasema si bora ingekuwa watoto wa kike. Sasa mpaka hisia zetu, si bora watu wafate watoto wa kike kuliko watoto wa kiume. Basi fikra hii namna ilivyoenea sasa, na nyinyi sijui, lakini fikra za watu wengi nafuu kidogo watoto wa kike kuliko wa kiume, si ndio? Fikra hizi ni fikra za kiyama, ni fikra za kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia zitafikia watu zama, mtu atakuwa anafanya maasi ya mahala fulani, halafu yule mcha Mungu wakati huo amwambie, bwana, mbona mfanya hapa hadharani, si bora muende kule mkajifiche? Si zama hizi tena. Ndugu zangu, tubadilikeni, tubadilikeni na tumtakeni msamaha sana Mwenyezi Mungu. Vikao vya istighfari katika kipindi hiki vidumishwe sana, kumtaka sana msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vinginevyo hutomchekea hata kidogo mtoto wako wa kiume. Niliona taarifa moja kwamba kuna vijana pia huko JKT walirudishwa, hawajaanza mafunzo, bahati nzuri wakagundulika Kwamba wana matatizo kama hayo. Vijana zaidi ya 10 na wamerudishwa. Kama hatutomfanya Muhammad, if we never make Muhammad a hero of humanity, kama hatutomfanya Mtume Muhammad ndio uswatun hasana, kiigo kilichokuwa chema, role model, wadhani hii jamii baada ya miaka 5 6 itakuwaje? Si ndio itafikia mahala waswalishwa na mtu haeleweki eleweki namna hizo takbira anavyozipiga na mikono alivyoiweka. Ne? Itafikia mahala hapo kwamba imamu wenu naye si riziki. Itafikia hapo. Mungu atuepushie tusifike hapo. Kuna kijana mmoja, ngoja malizie. Sio kibwagizo, kauli ni habari ya kweli. Kijana mmoja wakati kusukasuka huko kunaanza, sababu wenzetu wameanza mbali, wameanza kuwasukisha vijana wetu, na wale wanaosuka sasa wakajiona ndio wajanja kuliko watu wote kwenye mji. Kijana akisuka na mwendo unabadilika, namna anavyoona raha alivyosuka na watu wanavyomuona namna alivyotoka. Okay, jamani, hii dunia ina vituko siku hizi. Maana mtu kusuka nako ajiona eti kapendeza. Mwanamume mwanamume naye kusuka anajiona kwamba kafanyaje? Kapendeza. Akipita anaona watu wote, wanaume wote ambao hawajasuka hawana maana. Watu wakashangaa, ha, mwanamume anasuka, mwanamume anasuka, mwanamume. Ilivyozidi watu wakazoea. Ndivyo sivyo? Vijana wetu ikafikia hatua ya pili, anavalishwa hereni moja, kasuka na kavaa hereni. Ya jamani, mwanamume anavaa hereni. Hey, hey. Ikazoeleka. Ndivyo sivyo? Wakaja wakavaa hereni masikio yote mawili. Imeenda imezoeleka. Si ndio? Tunavutwa, kwa tuwavutwa kidogo kidogo. Jamii ilikuwa inavutwa kidogo kidogo. Ikaenda sasa wanaume nao wanafanyaje? Anapaka mkorogo na anajichubua. Imeenda bwana, unamuona yule jamaa anajichubua. Imeenda mpaka afikia mahala mpaka maustadhi nao naona nao pia wanajichubua. Watu wakazoea. Maana wewe anajichubua yule ana dressing table. Naye ana madakika yake kadhaa ya kabla ya kutoka ajitazame kwenye kioo, ajikague, ndiye siye, kapendeza hajapendeza, hivyo hivyo. Akaja mpaka ikawa sasa anapaka nini? Anatoboa pua mwanamume. Jamani, mbu kasuka, kavaa hereni, katoboa pua. Watu wakaona ni kawaida. Kila mtu naye vijana na wakaenda wakaiga, twavutwa istidraji kidogo kidogo, wakokotwa kidogo kidogo. Kumbe wazee hao wenyewe hao wenye mambo yao wanakusudia jambo kubwa la kuiadhiri hii dunia. Ikaenda watoto wanaosuka. Sasa watoto wanaosuka ni kawaida, wanaotoga masikio kawaida, wazazi wanaoswali swala tano nao wanaona hayo kawaida. Mpaka misikitini ikawa wanaingia watu wanaume waliosuka nywele na wala sio jambo la ajabu. Ikaenda sasa watoto wa kiume wavuliwa suruali, yani sitasema hivyo, mwenyewe anatembea kavua suruali.
Anavua suruali mpaka mukaddima unakuwa wazi. Mtihani mkubwa. Na anaswali hivyo hivyo. Ana uwezo ile suruali kuinyanyua juu, lakini lazima aiteremshe chini. Jamani, imeenda amevua suruali. Sasa akaona ashavua wenyewe, tutangazeni sasa ndoa wanaume kwa wanaume. Sasa hapo kuna kigeni tena, hasa ishakuwa wanawake siku nyingi. Ikawa sasa vijana wengi wanaocheza filamu wamevaa magauni, hereni, bwana, na ndio wenye washabiki wengi kupita kiasi. Na ni mwanamume lakini kaweka matiti. Ni kawaida kabisa, imekuwa kwenye jamii yetu mpaka tumefikishwa hapo, na hawa wakawa ndio role model, ndio uswa, ndio watu wanaoigwa katika dunia. Haya ni matokeo ya kumkosa Mungu na Mtume. Tumehimizwa sana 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 tusifanye dhikri. Tumehimizwa sana sana tusimswalie Mtume. Tumehimizwa sana sana tusiwaheshimu watu wa kheri, mpaka akili zimefikia mahala hapa. Na ahlu dhikri ndio watu wenye akili, si ndio? Si ndio hiyo fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Hakusema fasalu ahla ilmi, akaona ahla dhikri na ibilisi amtoe, kwa sababu elimu, ibilisi naye ana elimu. Waulizeni watu wenye elimu, ikiwa nyinyi hamjui, lakini imetajwa dhikri ili ibilisi naye akaulizwa, sio? Hii ni tafsiri ambayo sio rasmi, inasema sema tu kutengeneza mada tuikae vizuri, lakini kuonyesha kwamba watu wenye ilmu wakiambatana na dhikri, Mungu anawapa fahamu, anawapa akili. Wasokuwa na ilmu na wasokuwa watu wa dhikri wanakosa akili. Ndio hapo vijana wetu wengi kwa kumkosa Mungu na Mtume wakafanya mpaka sasa hivi tumefikia hapa kwamba hata huku vijijini wazazi sasa wanafukuza watoto wao kwamba kaja na mumewe. Ya karimu subhanahu. Mwenyezi Mungu atukinge sana. Tudumisheni hizi madarasa kwa sababu sasa hicho kisa sasa waisha sahau hicho kisa kule kusukasuka, wakati watu wanaanza kusukasuka wakaona huyu yule kusukasuka tumkomeshe vipi? Mzazi mwenyewe, yule mzazi mwenyewe wa yule kijana akawaambia jamaa andike barua ya uchumba. Kaandikwa barua afu kawekwa 20,000 ndani. Akaita watoto wake wote wa kiume na wa kike, jamani, hapa kumekuja barua, lakini kila nikitazama tazama sijaifungua. Hii ni barua ya posa. Ifunguliwe au isifunguliwe? Ifunguliwe. Kafunguliwa, akasoma kwa sauti. Anayeposwa ni mtoto wake wa kiume. Ambia bwana, hii barua ni ya posa, lakini iliyoandikwa anayeposwa ni fulani. Jamaa yule akarusha ngumi, nani huyo ananiandikia mabarua sio na adabu? Mzee akasema labda kwa sababu wamekuona unasukasuka na unaweka hereni wakajua unapendeza, labda wamekuona. Ndio ilikuwa dawa yule jamaa, akawa hasuki tena na haweki hereni tena. Lakini mafunzo sahihi sio hayo. Mafunzo sahihi ni tudumisheni hivi vituo vya dini na tuungeni mkono sana vituo vya dini. Walimu wa shule, Himizeni watoto watoke mapema waende wakasome dini yao. Msiwang'ang'anie mpaka saa 12, saa 1 watachoka, watakuwa kusoma dini. Ili na nyinyi katika masuala ya kusimamia nidhamu muwe na wepesi. Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Na serikali, waheshimiwa mpo hapa, serikali tusaidie. Mheshimiwa, peleka kule. Serikali saidie bwana, watu watoke mapema shule wakasome dini. Hali ni mbaya. Semina zile za serikali ni nzuri, lakini hazitoshi za maadili. Kuna vituo maalumu vinavyofundisha maadili, ni hizi madrasa zetu. Pelekeni hizo hoja huko. Hali ni mbaya, hali ni mbaya, ni mbaya kwa Muislamu, ni mbaya kwa asiyekuwa Muislamu. Nimesema sana, lakini kukumbushe tu kwamba idha usiba alqaumu fi akhlaqihim faaqim alaihim ma'taman wa awila. Watu wakipatwa, wakijeruhiwa au wakipatwa na msiba katika tabia zao, basi hawathibitishie matanga na vilio vya kwikwi. Watu wakipatwa na msiba wa tabia, hawathibitishie matanga na vilio vya kwikwi. Kuanzia leo unaweza ukachukua maamuzi kwamba hata hizi tamthilia kwangu ni marufuku. Unaweza kuanzia leo tamthilia marufuku, kwa sababu zile nazo zinashawishi sana. Lakini kuanzia leo unaweza ukaanza ratiba ya watoto wako kusoma dini na kuwaita vikao kama zamani wazee walikuwa wanatuita vikao. Wazee wa zamani anaita watu wa familia yake vikao, mnajadiliana mambo ya kuijenga familia yenu katika maadili unayoyataka wewe. Sijui kama siku hizi familia watu wanaitana vikao, wanaita watoto wao vikao. Kwanza utamhitaji kikao na yeye ndiye bosi. Yeye ndiye bosi, sasa utamhitaji kikao. Kimwambia wewe bwana uje bwana kuna kikao hivi hivi cha kifamilia, ambia baba tusisumbuane. Jua 50 zako na mimi nijue zangu. Na unamwambia basi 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 basi. Huna la kufanya, maana yake ulivyomlea ndio hivyo hivyo. Wewe kusarenda. Basi Mwenyezi Mungu atunusuru sisi, kwa sababu dunia ni duara linalozunguruka kwa kasi. Huwezi kujua hili duara litakuja kukutupa wapi. Aturuzuku sisi watu wazima katika umri uliobaki, kila nukta Mwenyezi Mungu atujalie tuishi katika yale anayoyapenda na anayoyaridhia. Hata tukienda akhera tuende hali ya kuwa tumeridhiwa. Na Mwenyezi Mungu awajalie watoto hawa wanaokuwa katika ulimwengu huu mgumu kabisa wapite salama kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu. Allahumma a'izza al-islama wal muslimin wa adhilla shirka wal mushrikin wa nakkis a'daaka wa a'daa dinik ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Asante sana Sheikh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nadhani ndugu zangu tumefaidi vya kutosha. Tuhakikishe kwamba hatuyaachi uwanjani. Sheikh amekariri ubao.